Umekaa hivi na demu yako, ati mmeshikwa na kitu inawasumbua, and then unauliza demu yako ati sasa tufanye nini?
Bro, hata nasikia kujaa ngori.
Unauliza dem ati tufanye nini?
Bro, bro.
Wewe ndio mwanaume, unauliza dem tufanye nini?
Yeye ndiye anafaa kuulizia hiyo swali. Wewe unamuuliza.
Ati tufanye nini?
Who in the hell fucking does that?
Ati tufanye. Unasikia ati tufanye ati Babe sasa tutadu.
Ati Ati sasa babe tutadu. Nika wale mabeshte unaombanga usaidizi wa kuuza sasa utadu.
Bana.
Ati bro nimekwama hapa nini?
Sasa utadu.
Sasa utadu.
Ichapwe kazi.
Ni masaa ya kuchapa kazi
Ni mbaya.
sana.
Unajua as a man lazima nini once unapiga kambwenya. Ukishachapa kambwenya hivi.
Sambwenya ndio nini tena jameni?
Sikakoti ka official bro.
Na kakoti kako kako on jameni.
Ni nini as a man.
Kanakaa kale kama veteran.
As a man saa ingine una ni vile tu sijaonesha outfit nzima lakini kambwenya lazima.
Wale ma veteran politicians. Na Kalonzo.
Sana Gachagua.
Gachagua, wa Gachagua.
Isa ndio hizo zokoti.
Kanakaa manzi hata uniuzie aka ulibai ngapi?
Hii hata iko not for sale. Hii hata si hii nikitafuta bei ya kuuzia sipati.
Nika icon.
Hii.
Eh?
Si unaona lebo, ni lebo.
Ala.
Hii iko na lebo.
Hizi zile tulikuwa tunashonewa kina Shosh.
Sana.
Direct from the family hands.
Hii ni priceless. Hii nayo ni priceless.
Jameni. Ndio maana hata kanakaa kazee lakini utupi.
As a man kuna vitu hufai kukosa.
Yenyewe haka huwezi uza. Cheki tu vifungo. Aka Shosh ndiye alieka walai.
Hii. Legendary.
Hadi kako na lebo huko nyuma.
Ona lebo huko nyuma.
Cheki tu lebo ni ya UK, ex UK. Kitu ni ex UK mti yangu mimi nakushow.
Hata nikwambie. As a man wewe unakosa moja kama hizi kwa nini?
Au sasa haka unapiga na nini ndani ama like unakarok na nini njumu?
Hii unapiga tu na kaki yako safi ya grey.
Toja.
Unaona?
Si kabagi pant hivi.
Hapana, acha na hiyo. Wewe unapiga hiyo picha na kushow.
Na nakupata jo.
Sasa mimi acha nikwambie. Baggy pants sijui ni waniambie hiyo.
I forgot. I forgot.
Sasa we
Ni, kwa sasa sina but then nimekapenda mi hata
ona vifungu, ona vifungu. Tatu bro.
Kwani ingine?
Hii hazifai kutoshana zote. Hazifai kutoshana zote.
Maana ukosangi excuse jo.
Hazifai kutoshana zote.
Sasa mbona hii ikawekwa tatu hii mbili? Moja yani.
Design.
Design na mi bro naona hapa ni kutokana kametokana jameni. Okay.
Umeona nini imetoka hapo?
Ndiaka kauzia moja, kauzia hii.
Sasa nikwambie.
Yenyewe kamekula. Uko sure ka kitu si kazee kuniliko hereditary.
Unajua mimi nishaelewa tu. Nikishaanza tu ku make it mahater wanakuwa wengi.
Haters.
Hater wengi wengi tu.
Haters. Haters.
Maongezi mbaya mbaya bro.
But uko on ndugu yangu.
Mi niko on.
Ndugu yangu.
Unajua vitu zingine as a man you should never accept. Kwanza as a man you should not accept defeat.
Thank you. Hapo ndio nilikuwa nimeelekea. Defeat, failure.
Failure.
Is not a man's portion jo.
We kama mwanaume mbona ukubali?
Imekaa mbaya.
Wacha nikwambie. These are things as a man zenye hufai kukubali. Hata kama uko na dem. Kitu ya kwanza, usiwahi kubali kitu imekushinda. Unaona? Ati ulizwe kitu, ati unaweza kuwa unajua nini hata kama hujui, sema kitu tu.
Hata kama unajua huyo dem ako right na uko wrong. Make sure umegeuza akakuwa wrong, ukabaki right. Na ikiwekwa hivi kwa silver platter, we ndio uko wrong.
Kwanza hufai kuambia dem ati sijui, ati anakuomba usaidizi alafu unamwambia sijui. We pika kitu hapo, danganya hapo, sema I'm familiar with this thing.
Jijaze. I'm familiar.
Unaona?
Ebu fanya aje?
Wacha nipige calls mbili tatu, ingia search.
Exactly. Give me 5 minutes. Si search. Ingia Mamorio sa bro una hii kitu unakumbuka tulifanyanga ilikuwa aje?
Hii kitu, Kaka una morio na hata kwa una morio, ingia online.
Ingia mtandao, usiwahi ambia dem ati hii John.
Ati hujui. No, sijui.
Hapo umeangusha gangster points.
Kwa nini hujui?
As a man mbona hujui?
As a man mbona uambie dem ati unafikiria aje?
Unajua kuna dem, a friend of mine dem, hata ina relate na hiyo. Alinitext akaniambia, "Leon, I need your help." Kaambia, "Okay, What is it? Akaniuliza, unajua web engineering ama ku market labels za kuunda market labels. Na nikamuuliza kwanza, nikajifanya, unataka za hizi za kuweka kwa shati ama za kuunda kwa net like malogo?
Kuprint Nini?
Kuprint. Kaambia zote. Bro, sina idea.
Lakini ulikuja na solution.
Kaambia nipe time kidogo.
Nipe time kidogo nikushow. As a man, bro.
Mbona una sijui, lakini nilimwambia ngoja na by jioni, trust me, nilikuwa nayo. The next thing aliona tu nitumie details. Na jioni nilikuwa nayo, bro. Mi hivyo ndio niliongeza gangster point. Niambia, hey, nayo ulijulia wapi, Leon?
Usijali, nimekupatia solution ndio hii. Mbona unashinda kuuliza pale nimejulia?
Wewe umepata lebo, hujapata?
Umpata lebo, hujapata. As a man, unaona hata kuko na demu yako, ati tumeshindwa na kitu, unamuuliza ati babe, unaona aje? Usiwahi jaribu.
Usiwahi jaribu kuuliza dem maoni. Okay. It's only allowed kama utaki kumfeel akae ndwanga ama dwanzi. Unataka kuminvolve kwa ka knowledge kako.
Kako, eh.
At least muonyeshe, babe, nataka kuinvolve kwa mambo yangu.
Ah, eh.
But deep down unajua, wewe unajua.
Wewe unajua, unajua.
But unajifanya tu fala ndiye asikae pia yeye fala.
Unamwonyesha tu opinion yako ina matter, hebu tusikie.
Bas.
Hata akikwambia opinion yake, wewe enda tu na ile yako bado tu.
Endelea tu na yako, but at least make yake count. Ndiye asikae fala juu unajua saa zingine ni wanakuanga ni wako tu. Sitaki kuwaita mafala lakini Leo siingilii wasichana.
Aya.
Let me use polite language.
Tulia leo, leo at least tulia.
Karibu niwaite wajinga lakini katulia.
Lakini as a man hata ukiona gari kama hii, unabeba hapo msupa wako, kakitu kamefanyika, usianze kupiga simu ati njoroa wenye. We fungua bonnet uanze kuguzaguza tu vitu hapo, fanya fanya kitu, unaona? Isikushinde, unaona?
Hufai kushindwa.
Ile simu unafaa kupiga ni ile, hii carburetor inafaa ku nini, nimeona mileage.
Hata hujui carburetor ni nini.
Nimeona mileage ilikuwa imeenda but hii imeaffect, so nimeangalia engine oil, nimeona bado iko low kiasi. Dem akisikia anaona aya, na anajua Huu ni mzoefu.
Huu ni mzoefu.
So as a man hata uko na hii gari umesikia iko na kashida mahali, ati kaisa tutafanya nini?
Jo.
Ati mwanaume siku hizi hata huwezi change mguu peke yako, lazima uende kwa mechanic. Kuchange mguu.
Mguu moja tu.
Haujui kuchange kwa nini?
Kufungua bolts, uweke kando, uweke ingine.
Shida yetu sasa hii wanaume wengi sasa tumekuwa weak jo.
Tumekuwa chiwawa.
Tuache hizo jo.
Ah, wamekuwa.
Wamekuwa.
Hao.
Ati sasa kashida kidogo umeanza kutafuta usaidizi na huko. We guza tu vitu.
Gari bonnet imewaka moto. Badala uchukue maji uongeze, na ni maji tu imeisha kwa nini?
Hata
Uongeze i cool down. Ni maji imeisha kwa coolant.
Coolant haina maji.
Badala uende tu uweke itulie. Una kaa imesteam na acha niite mechanic.
Nani?
Bro, hizi vitu utafunzwa mahali. That's why we are here for you. Brotherhood, bro code.
Nini wanaume tuache hizo. Kazi si tu kudance kwa TikTok, tusidance sana kwa TikTok, tujisahau pia kazi yetu, unaona?
Sana usitingize matako sana TikTok as a man.
Ule nilikuonyesha jana.
Yo, wajua kwanza, after umenionyesha amegeuka, geuka, tuonyeshe frumbanya, akageuka. I thought the guy was a lady, by the way.
Ah, kuna watu wametuangusha.
So I was like, hey, bro, sasa unaonyesha dem akitwerk. So I was like, mbona unaonyesha hiyo video?
So unajua the problem is, the problem ni hiyo vida.
Akageuka.
Huyu boy anatwerk na kuna boy mwingine ako nyuma yake.
Bas. Alafu caption ni my mans.
Oh my God.
My man nigga.
Bro, nilikaa kwa hiyo vida 20 minutes nikisoma tu comments.
My man. Ni mbaya.
Alafu wanatusiwa na wanatusiana back.
Jo.
Men, tafadhali, wanaume tu, please.
Sasa, kwanza hata hebu Hebu help me. Unatoa wapi nguvu ya kuwa we ni gay? Unatoa wapi nguvu ya kujibu watu kwa comment section? Hiyo nguvu unatoa wapi? Ufai kuwa hata na hiyo nguvu, afaa tu unyenyekee, upangwe, upate likes zako. Obvious uko hapo juu hizo likes.
Okay, ni sawa, una chase clout umeipata and then
Alafu unatoa pia hata nguvu ya kujibizana na mtu ako straight.
Lakini hata watu wako straight pia. Mbona enyewe pia tuko straight tuko na shida.
Kwa nini?
Mbona tuanze kujibishana nao watu wako hivyo?
Lakini si kujibizana. Ni swali tu tuliuliza. Yeye akarudisha. Bro, hata wewe ni human. Ukirudishiwa swali mbaya hata utawaka, utajaa ngori.
Unajua mi nimeona video. I should mind my business. Nitoke tu nielewe tu maybe kuna ali grow up vibaya, unaona, ama ali grow up na wasichana wengi kwa nyumba ama nini.
Kuna mahali hakuraisiwa right.
Kuna mahali tu kwa raising kulikuwa na kaissue, unaona. Lakini sio ukiuliza wataanza kusema oh ni biology, ati sijui ni X ili mix na Y, ma bullshit mingi.
Unaona? So we as be the bigger man, just wacha tu story iende. Because
As a mature man, as a gentleman.
Unaona?
Unaambiangwa gentleman, if you wanna know a real gentleman, hawananga mambo mingi.
Lakini sasa
Lakini wa siku hizi wako na mbwembwe.
Tumekuwa weak hiyo design, bro.
So wa siku hizi wako na mbwembwe.
Bro, tumekuwa weak hiyo design jo.
Bro, huyo jamaa alikuwa anatoa, mimi kadhani ni dem. Alafu huyo mwingine naye amezungushiwa, ameshikilia.
Aje.
Jesus.
Aje. Yaani Watu walikuwa na rage bait watu tu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, unashikilia nini? Ni mifupa.
Kitu niliona walikuwa tu na rage bait watu. Hiyo ni rage baiting juu sasa
Wako tu hapo juu ya hiyo.
Wanataka mjam mbonge tu, yaani wanataka tu kuwa trigger.
First thing, they are there for clout, rage baiting, triggering, like kutafuta tu your attention in short.
Bas, saa Na ni kweli buda, tulikuwa tushaanza kujam, nikakuwa like mbona tunajam kwanza?
Unaona? Wanataka tu muongee. Na ngoja, unajua hata after all that ndio hawa sisi wamefanya tena tuongee.
Hata hiyo story by the way ilikuwa tuongelele.
Hatukuwa tuongee, lakini
Ndio tumefika hapo kwa vile wanaume manze sasa tunakuwa weak, tuache hizo jo.
And now this conversation, that's what they wanted. Their reason for doing that video is because of this conversation. Sasa tumeongea vile walikuwa wanataka.
Ah, ni sawa. Ah, tuitoe isikuwe ati focus ni yao sana.
Acha hata tuitoe, turudi kwa topic yetu. As a man, never accept defeat. Hata kama hujui kudrive gari, unajua there's a time sikuwa najua anything about cars. Nikauliza, bro, unajua kudrive, si ndio? Si ndio jo, iko wapi DL? Ah, nilipoteza na wallet na vitu zingine na ID na nini.
But na ku nini?
But nataka kuirenew.
Kuzirenew.
Though it's been a while. Alafu sasa najua
I'm a bit rusty, but I know something.
Yeah, but I know some, I have ideas. Alafu sasa hizo unajua ilikuwa waliniamini juu gari nilikuwa nimeundaunda hapo mbele hapo kwa ma engine nini, nini, so nilikuwa idea.
Ulikuwa unajua hapa hapa inafanywa hivi.
Cause after I did form 4 nilifanya mechanic for 3 months. Ni vile ilinibosa. Ningekuwa mnoma ningemaliza hiyo class. Nilifanya for 3 months ikanibo. So I know quite a bit about cars, like 30% about cars najua. So I guess vitu waliona nimefanya hapo, alafu majina nataja za vitu za gari ndio ilinisaidia wakatulia. Alafu nilijua hawatanipea cause tulikuwa mahali obvious tunaweza shikwa na polisi anytime, so hawezi risk. Lakini mimi nikauza points zangu vizuri, nikamwambia, mimi najua kudrive.
Ai, mimi si ni mzoefu.
Mademu wako hapo, utakataa aje? Usikubali.
Uko miaka 20 lakini uko na 30 years experience.
Jo, no.
Mi
20 years with 30 years of experience in driving.
Exactly.
That's what's up.
Na unasema mimi hivyo, kwani unasema yeah, that's me.
I've driven, I've worked with this, I've worked with this and this.
Go check my portfolio.
Exactly.
Inakuanga ni mbaya.
Never accept defeat, yo.
Mwanaume, unajua naambiangwa as a man know something about everything. Unaona?
In all areas.
Know something, kuwa na kaidi. Ukiulizwa, by the way, unajuanga story ya, hey, niko na kaidea fulani inaendanga hivi ni unajua, hey, niko na pia hiyo najua. Usiseme hakuna kitu hujui.
If it is about instruments, jua. If it is about magari, jua. If it is about mtandao, jua. If it's about operating machines kama laptops, kila kitu yenye inakaa kuwa mwanaume, jua.
Jua tu huku. Jua tu kusolve tu tuissue tu upuzi hapa na pale. Ati customer kamepiga short mahali, najua hiyo ni wire positive, najua hapo haijafixiwa vizuri.
Ati pia,
Unaona, mko na hii na hii na hii na hii, shika vitu mbili hapo.
Kasink kameachilia kwa nyumba. Jua.
Ati lazima upigie plumber atoke sijui Kirinyaga akuje hapa watengenezee, si wacha mchezo.
Ati Neighbor dem amekuita umuundia umountie TV, ati unasema hujui.
Ati hujui.
Jijaze, muulize tu, uko na drill, uko na spanner, uko na nini?
Ah, bila hizo nikaa siwezi kusaidia bila hizo.
Kuna venye, hebu tafuta hizo afu niite. By the time anafikiria kuzipata, bro.
Alafu ushajua kudrill hadi ushaona kila kitu.
Ai, hata ushakuwa na experience ya 5 years ya drilling.
Acha nikwambie by the way, unajua unakaa kwa circumstances zingine, unajuanga hii niko na hii potential na unaifanya unaona like hii imetokea poa na mbona sijafikiria hivi? Juu umewekwa kwa hiyo situation, wewe sasa tumia akili yako kama mwanaume tuone sasa.
Prove yourself as a man.
Si ati kila saa unatingiza tu matako hapa TikTok, hapana.
Na mimi honestly, on my far end of opinion, me I like those challenges. Mi dem akiniomba usaidizi nasikianga sawa.
By the way, unajua
Usikuwe na wasiwasi.
Lakini unajua pia lazima ubenefit kitu, anipe nini? Naleta skills zangu hapa mimi.
Shida ni ikae mbaya inyas.
Inya, ai, ah, Inanyasingi, lakini ile excuse una make, bro.
Acha nikupee ka story.
Inanyasingi, lakini hiyo excuse una make kama mwanaume. Ah, unaambia nimekosa tu kitu fulani, lakini kama sio hiyo.
Kuna hii kitu iko hapa, I think utatafuta, alafu utaniita.
Kitu imekosa ni hii nini fulani imechomeka. Because nimejaribu kuirudisha in vertical way ndio iweze kushika hii transmitter ifanye hivi, na imekataa hiyo style yangu. So I think we'll have to change. Sasa kitu tutafanya, kuna mtu najua hapa, wewe unapigia fundi.
Ngoja, hebu ni nini? Kumbe ni fundi.
Wacha niangalie pale tunaweza ipata hiyo kitu, lazima tununue ingine. Lazima tununue ingine.
Tununue.
Tununue ingine.
Si ninunue ama tununue.
Tununue ingine. Unaona, ushajieka, anaona, so we are in this together.
Huyu kijana, huyu kijana.
So we are in this together. Unaona? So inakaa, huyu namemwachia hii kazi ata solve. Na at the end of the day you will solve it. Na huku unajua shida ni nini.
There's a shosh alikuwa anataka kuwekewa aerial. Unaona? Ameita kaguka kengine kameshindwa. Mi nikiingia kwa gate, ananiambia, "Kijana, kuja. Niko na shida hapa, nimejaribu kuita huyu mzee, lakini kuna vile amelema. Unajua kutengeneza aerial?" Ah. Shosh, oh, usikuwe na wasiwasi, iko wapi? Uko nayo?
Aerial yenyewe iko wapi?
Kwanza nilipenda design, huyo mzee alikuwa hapo. Design nilifungua, nikaanza kufix, kuweka hiyo mti ya aerial na hizo maspana kufunga, nikasikia huyo shosh amesema, "Na huyu kijana ni kaa ako na idea na hizi vitu."
Huyu kijana ni kaa anajua kitu anafanya.
Unaona vile anafunga, si vile ulikuwa unafunga, afu ogopi kuambia huyo mzee.
Aya.
Si vile ulikuwa unafunga, ako na idea. Saa hizo bro ni manual iko hapa Waradi, natumia manual.
Unajua watu wazai kuna vitu waradingi.
Najifanya naangalia, kumbe macho iko kwa manual.
Alafu naangalia, oh, unachukua, hii inakaa kufix hapa, hebu tujaribu. Ai, na imeingia, okay, ni yako sasa.
Shosh ali nice ni aje. Nikadunga, nini nini, nikaeka kwa mti, nikaipandisha. Hadi shosh akaona vile nimeifix hivi kwa mti. Aka nice ni aje. Saa hizo bro ni manual, sijui kitu.
Tunapenda vijana wa siku hizi, wanajituma sana.
Hii Gen Z kwanza wanasema, hii Gen Z hii inajituma sana.
Inajua kila kitu.
Hakuna kitu ijui hata kama haijaenda shule.
Ah, very nice.
Mi nikafixia shosh, nini nini, nikampandishia juu. Sasa ni masaa ya kuingiza waya. Afu akaona nimeingisha huo mzee, kupea huyo mzee ingishe, juu mi nilikuwa na set mti, nikapea huyo mzee waya ingishe, mzee anaingishia tu chini ya mlango. Ai, nikamwambia, "Ah, ona hiyo nini inaitwa ventilator. Eka hapo mahali iko hivi." Shosh kuona hivyo.
Pitishia hapo ndani.
Ah, kijana yule Julia, unajua hata haifai kuingilia chini ya mlango. Okay.
Ah, mama, unajua kuna wakati nilikuwa nafanya kazi za stima. I'm very familiar with these things.
Exactly.
Na hizi vitu nimetengeneza mingi.
Usikuwe na wasiwasi. Nikaeka nini nini, waya haikufika. Shosh akasema, "Sasa tutafanya nini?" Ai, kijana bado uza points, uza points. Kaambia fanya hivi, leta pesa, niende ninunue waya extension, nilete kwanza hapo nikajua namuosha kabaridi.
Vizuri.
Waya extension, mita 1 ni 50 bob. Nilikuwa nimebakisha mita 2, hiyo ni 100. Nikamwambia, hapa tutahitaji 300 kunini waya.
Ka extension.
Mi hapo nishaweka 200.
Na bado hajakupea ya macho ile.
Bado ya job hajanipea. Mi nikaendea waya mbio mbio, nikakata, nikafix, nikafunga na tape, nikaeka kwa TV.
Unafunga hivi kwanza naona.
Yenyewe, huyu kijana vile anafix hizo waya hapo ndani anafunga, kijana ako sawa.
Sana.
Si nikacorrect kila kitu na nikaanza kusearch.
Channel zikakuja.
Sema kimeumana, hazikukuja.
Aya. Aya, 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 aya.
Umesikia before nianze hii story, kuna masaa zingine unyash. Huwa zinanyasa saa zingine. Nikaeka, nikafix, nikascan, channel zimekataa.
Oh.
Nimezungusha ile huko nje zimekataa.
My Lord.
Kwisha mimi. Na vile nimepewa sifa huku kwote.
Sasa hapo
Shosh amenice anasema sasa leo na watch hata silali. Leo ni Citizen, juu anapenda Citizen na Inooro.
Kijana aanze kutafuta excuse sasa.
Kujikuna, nini, kuresearch, haikuja, ambia shosh tulia. Kaambia ni kama hii mti itabidi tumeiraise higher. Tukaraise mti, bado hazikuji.
Hey, Jesus!
Nikauliza shosh, hii ni smart TV? Maybe saizi ni juu ya shida ya network, maybe sahii kuna network mahali. Hebu kwanza niulizie neighbor kaa kwake kuna net. TV yake kaa inafanya, neighbor akasema inafanya. Ushaisweat haga? Ushaisweat haga nani?
After kuuza points zote zilienda hivyo.
Ushaisweat haga?
Ai.
Channel zimekataa. Kaambia shosh, I guess ni net. Hebu tuipe some time, tuone kaa itakuja alafu tu scan. For now, hii ni smart TV. Sasa mi ni Gen Z, mi najua vitu za kudownload. Nikamwambia sasa hii, we enda, eka YouTube, Ukisearch Citizen ama Inooro italeta live tu kama ya hii ya channels. Si akaja, yenyewe inaleta. Tufanye hivi, acha ni watch yenye umedownload ya YouTube, ni watchingi live. Ne, tungoje jioni net irudi, alafu utascan zirudi. Mbia shosha haina shida. Mimi akanidunga yangu ya macho akaambia ni sawa, wewe shika hii ukunywe soda, alafu utapitia jioni. Tuendelee kuunda bro.
Aje kuona tena.
Hadi wa leo ni jioni.
Hadi wa leo anangoja jioni.
Hadi sasa ni jioni.
Ai. Lakini ufai kushindwa na ini atuseme atuke hivi useme madhe hapa nikaa sijui.
Main point. Unasikia kwa story yote sikumwambia nimeshindwa.
Oh.
Sikutumia jina nimeshindwa.
Nimeshindwa.
Nili make sure si anataka Inooro na Citizen. Si ameachwa nayo. Wewe ngojea jioni nitakuja kuunda. Hadi wa leo ni jioni.
Hadi wa leo ni jioni. Wewe bora hukushindwa.
Sasa after a week ndio nilirudi. Nikamwambia nimekuwa busy. Pole kwa kukuweka kuna mahali nilishikana.
Nilipata kazi, nilipata kazi zingine.
Nikamwambia ni asanti, usikuwe na wasiwasi, hata niliita fundi akanitengenezea. Oh, nikamwambia oh, iko sawa. Lakini kama ingekuwa sawa, sasa najua ingerudi ningekuundia. Akasema usikuwe na wasiwasi, na hivyo ndio iliisha. Uzuri hakujua sikuwa anajua.
Alijua ni time hauna.
Ni time sina na hiyo time ni network haikuwa.
Very nice.
As a man, never accept defeat yo.
Very nice. Ah, usiwahi.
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 Ilikaa mbaya hiyo time.
Ah, usiwahi.
Yaani anza process yote alafu channels zinaniangusha jo.
Jo.
Ilikaa mbaya but
Umekaa hivi na demu yako atu mmeshikwa na kitu inasumbua and then unauliza demu yako ati sasa tufanye nini?
Bro, hata nasikia kujaa ngori.
Unauliza dem ati tufanye nini?
Bro, bro.
Wewe ndio mwanaume unauliza dem tufanye nini?
Yeye ndiye anafaa kuulizia hiyo swali. Wewe unamuuliza.
Ati tufanye nini?
Who in the hell fucking does that?
Ati tufanye. Unasikia ati tufanye ati Babe sasa tutadu.
Ati sasa babe tutadu. Nika wale mabeshte unaombanga usaidizi wa kuza sasa utadu.
Bana.
Ati bro nimekwama hapa nini?
Sasa utadu.
Sasa utadu. Unataka kuwa mabeshte bro in your life. Acha tuwape siri. Never ask a woman that question. Never.
Kwanza, unajua kwanza nakuonanga wewe ni mwanaume umeniuliza hiyo swali.
Bro.
Ati sasa tutadu nini?
Alafu sasa ikuwa umeuliza hivyo na kuna mwanaume mwingine anajua na akosangi solutions ya vitu.
Bas.
Bro, you are cooked.
Anaonanga hii niko na tu ng'ombe kwa nyumba.
Hii ni ndwanga, hii ni nyang'anya mwenzangu.
Hii Ni ng'ombe tu imekaa imekalisha tu.
Hii ni goshodo.
Haga tu kwa nyumba.
Usiwahi kosea ulize dem hivyo na ako na potential ingine mahali inajua vitu kukuliko.
Wewe mdanganye, mwambie hii kitu najua, wewe nipe tu time.
Lie.
By leo jioni hiyo kitu tuna solve.
Make sure you lie like your life depends on it.
Hey, mwanaume hata ukipatikana juu, ukicheat uko juu.
Sema si wewe, huyu hata si mimi.
Si wewe.
Ukipatikana hata iko ndani.
Si yako na si yako.
Si mimi. Huyu ni beshte yangu ako juu.
Na si yako. Hiyo mimi sijui unaongelea nini. Mimi yote nilikuwa kwa nyumba.
Na uambie dem ulikuwa juu amke aende. Akishaenda muulize wewe unaona dem. Ikuwa mimi.
Kataa, yani We kataa tu.
Bro, kataa. In short, we kataa. Kataa. Hiyo ndio main point.
Men.
Never accept defeat.
Men, tuache hizo at least turudishe masculinity.
Let's be the men we used to be.
Kama siku hizi angalia, kila mtu anataka kuwa influencer, hata hakuna mafundi wa baiskeli. Wameisha.
Hakuna hata fundi wa kujenga manyumba.
Hata wa viatu.
Hata fundi tu wa kiatu.
Fundi wa viatu siku hizi waliendanga wapi? Siku hizi unaonanga mmoja.
Sahii
In 7 counties ni fundi wawili tu.
Huo ndiye anadependiwa.
Nairobi mzima ni fundi mmoja amebaki wa kiatu.
Ndio unapata fundi amejenga, amenunua shamba, unashindwa aje. Kumbe mafundi walisha ni yeye tu, kila mtu anadepend kwake.
Jo.
So yeye anaingiza kuingiza, washangaa ni fundi wa kiatu na amejenga. Nijua hakuna wanaume wa kufanya hizo vitu. Wanaume wameisha. Let's go back to being men, jo.
Stay guided.
Stay guided.
Stay guided. Na make sure unatengeneza pesa.
Make sure you're making money. Make money or suffer.
It's better you make money or you suffer.
Two choices.
But anyway, mi nimewapatia tu some tips, unaona? Some tips. Usikuwa unashindwa na tu vitu ati tu wa 1 2 vitu unaweza ati unaita fundi wa mstima ati juu pump, juu maji pump nini kuna airlock, alafu hujui kutoa airlock ati maji pump kwa tanki ya juu ati unaita fundi.
Nasikia nimejaa ngori sana.
Alafu unalipa 500.
Sink imeblock, unaita plumber.
Ati sink imeblock unaita plumber.
Surely, sure.
Ati kanyoka kametokea kwa compound.
Kanyoka, ati
unaita wanakijiji, wewe umeruka juu ya kitanda ati unaogopa. Shika hiyo nyoka, iongeleshe.
Ati umewasha king'ora ati juu ni kanyoka.
Ati umewasha hadi alarm kuita watu juu ya kanyoka. Shika hiyo nyoka, zungusha, chapanisha ukuta. Nunua gangster points hapo.
Man, man.
Man, jo.
Hiyo kitu tuliona kwa TikTok hatukufurahi.
Hatujafurahia hata kidogo.
Hatujafurahi hata kidogo.
Mumetuangusha.
Sana.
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 Hatujafurahia.
Let's stay guided.
Let's check on that.
And let's stay guided.
Stay guided.
Na tupatane kwa the next video. Ni mbaya.
Sana.
Adios.